Yanga waingiza bilioni 1 kwa mwezi. Yanga ishinde wenyewe msimu huu, kwani ndani ya kipindi cha mwaka mmoja wanatarajiwa kuingiza kitita cha zaidi ya shilingi bilioni 12 na ushee, ambazo ukipiga hesabu kwa mwezi ni zaidi ya bilioni 1. Hiyo ikiwa ni siku chache tangu timu hiyo ipate udhamini mnono wa shilingi bilioni 12 kutoka SportPesa wanazozipata katika kipindi cha miaka mitatu, ambacho kwa mwaka mmoja watachukua zaidi ya shilingi bilioni 4. Timu hiyo chini ya rais wake Engineer Hersi Said imepanga kuongeza wadhamini ili kuhakikisha inajiendesha yenyewe. Yanga itaingiza shilingi bilioni 12 hizo kupitia mdhamini wake mkuu SportPesa ambaye yeye atatoa bilioni 4. Yanga TV ambayo inaonyeshwa kupitia Azam Television wenyewe wataipa shilingi bilioni 3.1. Pia timu hiyo itaingiza kitita cha shilingi bilioni 1 kupitia GSM, mapato ya mlangoni katika michezo yao ambayo inakadiriwa kufikia zaidi ya shilingi bilioni 1 na milioni 500 kwa msimu mmoja, kwa mujibu wa maofisa na bosi mmoja wa klabu ya Yanga. Pia kuna haki za matangazo ya mpira, wanavuna shilingi milioni 400 kwa msimu kutoka kwa Azam TV, kwa mwezi inakuwa ni zaidi ya shilingi milioni 33. Na fedha nyingine wanazoingiza ni shilingi bilioni 2 kupitia vyanzo vyake vingine na udhamini ikiwemo maji ya afya, Taifa Gesi, na kufikisha shilingi bilioni 12 kwa kipindi cha mwaka mmoja. Pia kuna ada ya wanachama ambayo hupanda kutegemea na ongezeko la wanachama wanaojiandikisha. Ada hii kwa mwaka uliopita waliingiza shilingi bilioni 1 na milioni 700. Na nukuu, Yanga imepanga kufanya mengi makubwa ndani ya mwaka huu, ikiwemo kuboresha kikosi chetu kwa kufanya usajili bora utakaoendana na hadhi yetu, pia kuwapa mahitaji yote muhimu wachezaji wetu ikiwemo kambi nzuri, mishahara, malazi na chakula kwa wakati timu ikiwa kambini, bila kusahau mabonasi. Kingine kikubwa ni kujenga uwanja wa mazoezi na kucheza baadhi ya michezo ya ligi. Hiyo ni moja ya ahadi ya Rais Hersi aliyotoa wakati wa kampeni zake katika uchaguzi, alisema bosi huyo. Akizungumzia hilo, Hersi Said yeye mwenyewe alisema hivi na mnukuu, Yanga tutaweka historia ya kwanza ya kufanikiwa kusaini mkataba wa udhamini kampuni na kubashiri ya SportPesa. Hivyo Yanga inaushukuru uongozi wa SportPesa kwa kuongeza thamani ya mkataba wa shilingi bilioni 1 kwa mwaka mpaka bilioni 4 ambayo ilikuwa sio kitu rahisi. Ninayo furaha nimeweza kunegotiate mkataba ambao utakuwa na manufaa ndani ya Yanga. Bado zipo baadhi ya kampuni tatu ambazo tupo nazo katika mazungumzo, nazo zitakuja kudhamini kwa mkataba mwingine mnono kama ilivyokuwa malengo yetu ni kuona Yanga inafanya mengi.